Kipindi kile ambacho Kajala yuko na Harmonize, yale matukio yote mara ameachana amerudiana, ulikuwa unafikiriaje?
Kikweli kwa binafsi yangu nilikuwa naipenda sana, naikubali sana ile couple. Nilikuwa nawapenda tena, ni mtu ambaye nikikaa mpaka kuna kipindi kaga nawaweka kwenye simu hivyo, ila walipokuja kuachana niliumia, sema tu nikaja kugundua Kajala unajua sio kila kitu chake, ni mtu mmoja msiri sana ukimfuatilia. Sio kila kitu chake anapenda tu kuweka hivi, alafu ni mtu ambaye mwenye msimamo. Sio, unaelewa. Kwa hiyo nilivyoona hivyo nikasema siwezi jua, nikabidi tu niungane naye mkono, lakini yani kana lakini utafanyaje, kaamua hivyo.
Hapa katikati kulikuwa na story pia wanataka kurudiana sio na nini, akina Mwijaku kapambania sana Harmonize na Kajala warudiane. Unatamani kitu hiko kitokee?
Kwa mimi binafsi natamani hivyo, lakini kwa upande wa pili sasa hivi tunamuona nani Amo yupo na wengine sasa hivi. Alafu
Lakini bado anaimba nyimbo zinamhusu Kajala. Juzi tu katoa nyimbo.
yani unajua mwanaume sasa kama unanipenda mimi sidhani kama utakuwa yani kwamba kuwa na mwanamke mwingine labda eti kwa kuniumiza mimi ndo utakuwa unafanya njia sahihi. Sio kweli. Hamo anampenda sana Kajala. Anampenda, alafu ni mtu ambaye ukiingia kwenye mahusiano na Harmonize mkaingia hivi, ujiandae tu wewe utakoma, utamwacha mwenyewe kwa yani ngoja nikuelekeze kitu.
Anaingia mazima.
Machoni Nailat, moyoni Princess Kajala. Machoni Nailat, ndani ya moyo Kajala. Kwa hiyo kama tu umeenda kufanya kazi na Harmonize, fanyeni. Labda kuna kipindi labda huenda kinaweza kafikia ka move on kweli akasahau kila kitu, lakini haiwezi kuwa kirahisi hivyo. Lakini kwa haraka haraka ukishamwona mwanaume anaingia papa, yani moyoni ni yule wa roho yake, ila machoni ni wewe. Sijui naelewa. Kwa hiyo mimi siwezi kujaji sana, lakini siwezi kujua kwa nini Kajala aliweza kufanya hivyo. Ehe.
Unataka uniambie kwamba Harmonize anatamani arudiane lakini Kajala hataki tena, si ndio?
Sidhani kama Kajala anahitaji hivyo. Sidhani. Na labda inaweza ikatokea, lakini sijajua. Kwa sababu ni mtu na maamuzi yake. Huwezi kumlazimisha kwamba kuwa hivi, kaa hivi, kaa hivi, wakati yeye mwenyewe anajua. Huwezi jua alifanya nini, kwa sababu sisi wengi tunaangalia kwa nje kwenye TV tu, hey, leo Harmonize na Kajala wako sehemu fulani, hey, leo na nani na nani wako hivi, kumbe huwezi jua ndani. Saa zingine wametoka kugombana muda huo huo, wanaona tu tuka refresh mind, wanaenda kutoka. Wewe unaona hawako sawa, kumbe ndani siri bwana iacheni, ndani ndo kuna kila kitu. Kwa hiyo siwezi kukaa sana kwa Amo, kukaa huku mwenyewe tu Harmonize atakapomuona, kama kwa sasa hivi nasikia na mahusiano mengine kama yale ndo sahihi inshallah, kama kwa huyu ni yeye, mimi tu mimi yangu macho.
Arudi. Haya, kwa mfano kama Kajala anaona interview zako, jinsi ambavyo unafanana, unamwambia kitu gani?
Cha kwanza kabisa nampenda sana na kila kitu ambacho nakifanya sija akasema kwamba mimi ninajifananisha.
Ndio.
Anahitaji nikiweke sawa, sijifananishi na ninampenda kutoka moyoni mwangu. Sio rahisi, mimi ni kitu ambacho nakuwaga nakiogopa maishani mwangu ni tattoo. Lakini nimeweza, nililia, nalia, wananiambia we dada hivi una akili unamchoma mwanamke mwenzako.
Lakini umeweza.
Nikamwambia hapana. Sasa mtu mwenyewe akuoni, ana shida na wewe, unajifananisha tu na nini? Nikamwambia hapana, nyie nicholeni. Nilitoa hela yangu, nakwambia nilitoa hela yangu 30,000.
Shilingi ngapi? Kabisa, baada ya kula chips zege
Mungu wangu ananiona tena, ndo nakumbuka ilikuwa ni hela ambayo niko nayo ndani, hiyo hela ndio nilioitoa, nikaenda nikamwambia hivi, naomba nichole tattoo tu jina tu hili la Kajala.
hujaenda kusuka.
Kwa kama amenichoka. Kwa mimi ninachotaka kumwambia Kajala, mimi nampenda sana. Naipenda sana familia yake, nampenda Paula, da Paula ana roho nzuri, kwa jinsi tu mimi ninavyowaona. Yani nampenda sana na nahitaji hata one day tu nimebahatisha tu siku moja nimekutana naye. Nahitaji yani, unajua mimi napenda sana sanaa. Napenda sana sanaa na sio kwamba labda yeye, ila mimi napenda sana sanaa kwa sababu ni kitu ambacho tangia ninakuwa ni kitu ambacho kilikuwa moyoni mwangu sanaa. Kwa hiyo Nimejaribu kujiunga tu na vikundi baadhi baadhi, na ni sio kwamba banaweza, hapana, lakini ningefurahi kama ningepata support hivi huku na huku. Natamani iwe hivyo. Kuna mtu mwingine pia ambaye anaona kwamba nampenda Kajala, haimaanishi kwamba wana mwingine akishaona anayempenda huyo amsaidie na tutaona, hapana. Ile
Unapokea msaada kwa wote tu.
kwa yoyote. Afu kwa Kajala ni kwamba ni mapenzi. Kila mtu najua na mtu wake.
Ndio.
Kuna mwingine ukikaa nakwambia nampenda sana Zuchu, ndo wa kwanza nampenda. Kuna mwingine nampenda sana Hamisa, nampenda sana na Paula, nampenda sana nani, nampenda sana Nandi, na kila mtu. Lakini haimaanishi umpendi mtu. Ni katika group la kuchagua kwamba mmoja wapo, lakini haimaanishi kwamba labda mtu wote.
Moja.
Mimi na wote nawapenda sana. Tanzania yetu naipenda, hasa tasnia ya filamu hii naipenda. Lakini ndio hivyo, nakuta mtu ambao wameshatoka labda wenyewe, kumwangalia mtu ambaye kama wewe mwenye kitu ni vigumu sana sana.
Ndio.
Ndio roho ya sasa hivi ambayo tumeombiwa kwamba huyu ana kitu, lakini kumpa mwingine ni kazi.
Ni kazi.
Kama ndio maana nafuatiaga sana hata Irene Uwoya, ukiangalia kapu yote hizo. Irene Uwoya anapendaga kusema, alikuwa hapo anamfundisha hata mwanaye, nilionaga mahojiano yake, anamwambia mwanangu, usipende kujiona hivi, yani unapojiona wewe uko juu, muone na mwenzako kama wewe. Ehe, kwa maana nini? Jimthamini na mwenzako kama nini. Kwa hiyo tunapopata nini chance ya kusaidiana jamani katika maisha, tusaidiane. Yaani tusiangalie kwamba eti nilikuwa wapi, kwa sababu siwezi kujua wewe au mimi. Kwa hiyo tusaidiane na tuungane. Unapomwona mtu ana kitu au kama hata nimekosea, nirudishe hapa. Hapana nai, nenda hivi. Ukiona nimerudi hivi, nenda hivi, nipita njia. Iwapo watu wengi ambao wana uwezo wa kusaidia watu, lakini hivyo. Kwa mimi ambalo ni la ya nini kwenye sanaa, napenda hivyo mtu ukijisikia tu kuniunga mkono labda nini, na niunge tu, ila wewe mwenyewe, lakini kwa moyo wako. Mimi napenda Vixen, napenda sana sana. Yaani kitu kinachoitwa sanaa. Unajua muziki sio ni vyote ni sanaa. Kwa hiyo mtu ukiona tu kwenye kazi yako kaniangalia, kwa labda huyu kwenye labda hichi video fulani, hata kama sio tu nini kwamba ni wewe maloli modo sawa.
Ndio. Unafaa.
Kwa hiyo ukiona tu aka kipanda naweza kakaa, unaweza hivyo ukani fresh. Kwa hiyo mimi la ziada tu labda kumalizia kwa Kajala, mimi nampenda sana Kajala. Haijalishi kwamba labda nimemuonana naye sijaonana naye, ila mimi moyoni mwangu ninamkubali na sifanyi kazi tu kwa sababu ya kufanana na yeye, ninampenda kutoka moyoni mwangu Kajala, namkubali sana sana sana, na familia yake si Paula. Kwa hiyo mimi mtu asije akasema mimi nampenda sana Kajala. Ninakupenda Mama Paula, nakupenda sana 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 sana. Natamani siku moja, yani natamani siku moja yani nikuone, nikukumbatie, nipige story na wewe, nikueleze ambayo yaliyomo moyoni mwangu, niongee na wewe, ni share tu, yani kama yani sijui hata niseme nini, na mambo mengi sana ni ya kueleza, yani hata wataniona mimi labda namna gani, lakini natamani siku moja, siku hii moja, Mapaula, nionane na wewe jamani, natamani kuone, natamani usikilize tu yani yaliyopo moyoni mwangu, yani natamani, lakini nakwambia uzima, vyovyote vile mimi nakwambia uzima, maisha marefu na Marioo na Paula, Mungu awape maisha marefu, yani siku zote. Na mimi ipo siku moja na mimi nitakuja, japo kwa sasa hivi naonekana napitia changamoto kadhaa kadhaa, lakini naamini siku moja Mungu ni mwaminifu na mimi nitakuja, nitafika.
Fika.
Na wote ambao wananiona mimi kwa sasa hivi ni nini, ni wa kawaida. Siku hiyo mimi mchafu kuoga, mimi na tumbo, ipo siku ataonyesha kwamba waga kila mtu ana thamani kwa upande wake.
Ndio atajua tu.
Sawa, hii sijaoga sijui sawa. Kwa hiyo na mimi naye muamini ni huyu aliyenileta duniani. Kwa hiyo naamini hao wote mastaa wote nitakuja kukutana nao.